Bwana, tunajua wapo watu wengi ambao wanatamani sana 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 kuweza kujua kwa kina majina yote ambayo yamekatwa, lakini yale pia ambayo yamepitishwa na namna ambavyo leo magazeti ya asubuhi yamechomoza kuzungumza kwa kina kabisa. Nasi kwa dakika kama 15 hivi tutakuletea live kile ambacho kimejiri katika magazeti mtandaoni ama magazeti yote yanavyozungumza hii leo kuweza kujua kina nani wamekatwa. Sasa ukiangalia kwa haraka haraka gazeti Nipashe, mtazamaji wetu, linaeleza kabisa panga la CCM chekeche la vikao vya juu la kamilika. Majina ya Mpina, Mabula, Gambo, Sabaya, Ole Sendeka, Makamba hayajarudi. Wesikia hiyo bwana, majina ya hawa ambao nimewataja hapa, Sabaya, Ole Sendeka, Makamba hayajarudi. Waandishi wa habari wang'ara. Ni gazeti Nipashe jinsi ambavyo linazungumza zaidi. Sasa ukitazama tazama hapa mtazamaji, baadhi ya vigogo walioachwa, yupo Christopher Ole Sendeka, Luhaga Mpina, January Makamba, Pauline Gekul, Mrisho Gambo alikuwa kule maeneo ya Arusha kule, Angelina Mabula. Hawa wameachwa ama majina yao hayajapitishwa, lakini waandishi wa habari waliopitishwa pia tunakutajia hapa studioni. Yupo Jacqueline Slem, Salim Kikeke, Shaffih Dauda, Jerry Muro, Jackton Manyerere, Jenny Mihanji. Hawa sura zao zimeonekana, majina yao pia yameonekana. Sura mpya zilizopenya: Sango Gungu, Clayton Revocatus maarufu Baba Levo, lakini Amili Temu, yupo Jessica Magufuli, Yasinta Kafulila, Salumu cha Urembo. Haya ndiyo majina ambayo yameonekana kung'ara, lakini pia yapo majina ambayo yamefyekwa kwa namna ambayo wao wenyewe wameona imekuwa hivyo. Sasa gazeti hili likionyesha hapa vigogo wakongwe waliorejea, wale ambao wamerejea katika nafasi zao, lakini sio kwamba wameshapita hawa. Anaonekana Mheshimiwa Lazaro Nyalandu, Stephen Masele, William Ngeleja, Aggrey Mwanri, Juma Nkamia. Hili ni gazeti Nipashe, kile ambacho kimezungumzwa hapa unaweza ukatazama vizuri zaidi. Lakini gazeti wala Uhuru linasema kimeeleweka walioteuliwa. Anaonekana Profesa Kitila Mkumbo, Paul Makonda, Dr. Doto Biteko. Huyu Mheshimiwa Dr. Doto Biteko kwake katika sehemu yake jina liko la kwake tu kwa heshima yake. Lakini Job Ndugai pia akionekana hapa, Dr. Tulia Ackson, Dorothy Kilave, Jenny Mihanji na Salma Kikwete, mke wa rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Na ikumbukwe tu jina la Salma Kikwete kwake kule anapogombea, manake atabaki yeye tu, labda na wale watakaokuwa wapinzani watakapojitokeza, lakini yeye katika nafasi yake ndani ya Chama cha Mapinduzi, heshima Mheshimiwa Salma Kikwete, mambo hayo. Lakini sasa walioachwa kionekana hapa Mheshimiwa Mrisho Gambo, Luhaga Mpina, Hersi Saidi. Wengine akasema bwana Hersi anafaa sana akiendelea kubaki pale Jangwani, aendelee kusalia pale Yanga. Yanga inamuhitaji sana kuliko siasa inavyomhitaji. Baadhi ya watu maoni yao wao wamezungumza hivyo. Ole Sabaya yeye mara baada ya jina lake kuachwa Amezungumza kikomavu, anasema kwamba yeye angepita sawa, hajapitishwa sawa, amemwachia Mungu, kila jambo lina wakati wake. Amezungumza namna hiyo. Lakini pia Dr. Angelina Mabula naye hajapitishwa. Mheshimiwa January Makamba naye mambo yamekuwa magumu. Seif Gulamali mambo pia yamekuwa magumu kwake. Stephen Byabato mambo pia yamekuwa magumu kwake. Pauline Gekul, bila kusahau Christopher Ole Sendeka. Ni gazeti Uhuru likieleza namna hiyo katika ukurasa wake wa mbele. Hayo ndiyo majina ambayo yapo yaliyopitishwa na yapo ambayo hayakupitishwa. Lakini kuna mtu anasema bwana, vipi Uhuru limemtaja Dr. Tulia Ackson? Yeye amepitishwa. Dorothy Kivale, Jenny Mihanji. Na habari picha ya gazeti Uhuru linamuonyesha Mheshimiwa Katibu wa NEC Itikadi na Uenezi na Mafunzo CPA Amos Makalla. Chuma hiki hapa. Ili gazeti Uhuru bwana. Asa gazeti Habari Leo linasema fyekeo la kwanza CCM laondoa wabunge 27 wa majimbo, wamo Gambo, January Makamba, Mpina, Sendeka, Byabato, Shekilindi, Wakongwe Nagu, Ngeleja, Lembeli, Chengeni, Maige, Kamata, Mwanri, Kairuki wapita. Waliotoka upinzani wapenya, wanahabari wachomoza, wanawake vijana wang'ara. Kuna vita ya Azan Wambura na Tarimba, Jan Pyopo na Chongolo, Jessica na Msigwa. Hili ni gazeti Habari Leo likieleza hivyo. Kionekana Mheshimiwa Daniel Chongolo hapa, Victor Kamata, Barwan Muhuza, mtangazaji nguli wa muda mrefu kidogo, na akiwa kiongozi pale Azam TV. Hili ni gazeti Habari Leo limeandika fyekeo la kwanza CCM. Watumishi wa umma kutainiwa kupanda daraja, kuthibitishwa kazi. Ili gazeti Habari Leo. Dakika tatu kuweza kuhitimisha haya ya magazetini. Sasa gazeti Mwananchi lenyewe kwanza limeandika kishindo CCM chaweka kando vigogo kwenye ubunge na uwakilishi, robo tatu ya watiania wakatwa, mawaziri marasi wa zamani wachomoza upya upya, ngoma inarejea upya. Vita vya baki kwa wajumbe, hofu ya mpasuko ya tanda, Makalla asema ipo imara CCM. Sasa bwana, nikuonyeshe hapa jinsi ambavyo gazeti Mwananchi lilivyopambwa katika ukurasa wake wa mbele. Kuna gari ambalo limewabeba hao waliopitishwa majina yao sasa kupenya kwenye tundu la sindano la wajumbe, nguzo nguzo, besela juu, gari inatakiwa ipite katikati pale. Hebu tazama na wale waliolala, umeona hiyo? Sasa haya ndiyo magazeti leo jinsi ambavyo yamepambwa katika kurasa za mbele. Wapo waliofyekwa na wapo walioula, lakini sisi tunaenda na neno la Mheshimiwa Amos Makalla akiwatia moyo wale waliofyekwa kwamba upo wakati mwingine utakuja, wasiwe na wasiwasi, watapata nafasi nyingine, majira mengine. Usihame chama kwa sababu umefyekwa sasa.
Endelea kutulia, wakati wako wewe utakuja. Sasa hawa ndio waliofyekwa, wamefyekwa, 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 wamefyekelewa. Lakini wapo wale ambao wamekula ama wameula, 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 ila bado mlo wao haujatimia. Asante sana, tukutane wakati mwingine. Magazeti haya leo yamezungumza hivyo.
Halo, habari?
Hello, Nzuri.
Nawasiliana na Brothers Academy?
Ndiyo, tafadhali karibu nikuhudumie.
Mimi nimefeli kidato cha nne na nimewasikia Brothers kwa muda mrefu. Je, waweza nisaidia?
Ndiyo.
Sisi ni Brothers Academy, wale mabingwa wa kufaulisha waliofeli kidato cha nne na cha sita, QT, A level kwa mwaka mmoja. Kozi za lugha tunatoa.
Hostel zipo, tupo Dar es Salaam, karibuni nyote.